Hatuwezi kusema kwamba tuko bora zaidi kuliko Mungu. Hata hao manabii ambao unawasikia kina Isaya, kina Yeremia, kina Mika, hao wote akina wote manabii hao walikuwa wanaweza kuona mambo, walikuwa wanaweza kufanya miujiza, walikuwa wanaweza kutabiri mambo, lakini akili zao bado hazilinganishwi na zile za mwanadamu ama zake Mwenyezi Mungu. Maanake mwenyewe kabisa anasema kwamba maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Pale katika mstari wa 8, Isaya hii 55, pale mstari wa 8. Kwa hivyo mawazo yake ni mema sana, mawazo yake ni yale mazuri, mawazo yake ni yale ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho, ili kwamba tukazidi kuhimizika katika neno lake. Kwamba sisi tukazidi kuona ukuu wake, mema yake yakizidi kutuhifadhi, yakizidi kuwa pamoja nasi, yakizidi kutuonekania katika njia iliyo nzuri, katika nafasi iliyo nzuri, katika mambo tunayofanya ni yale yanayompendeza yeye. Yaani siku zote, kila wakati tunamuwaza yeye, tunafanya kulingana vile anavyosema. Maana anasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Kwa hivyo sema hivyo ndivyo neno lake linapotoka juu mbinguni kwa kinywa chake, halitarudi bure. Litatimiza matendo yake, litafanya mambo makubwa katika. Unajua hapo wakati Biblia inazungumza vile kusema kwamba litatimiza mapenzi ya Mungu, haya mapenzi ya Mungu yatatimia katika maisha yangu, katika maisha yako, baada ya wewe kulisikia hili neno, baada ya mimi kulisikia hili neno na kisha kutafakari, nijipeleleze, nione maisha yangu jamani inakaa vipi, natenda kulingana vile ninavyosema? Hakika hapa napofanya jamani ni kulingana na neno ama nimeenda nje kidogo? Kwa hivyo ninapoandamana na kufanya na kutenda na kuendelea na kusonga na ndio sasa natangamana na neno hili. Na hivyo ndivyo basi Mungu anavyosema halitarudi bure. Maana wakati mimi nimelisikia, lishatimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yangu. Mimi nishaona ukuu wake tayari ukitenda. Kuna vitu nimeanza kuacha kuvifanya kwa sababu nimejua si vitu ambavyo vinakubalika katika neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Nalifahamu, nataka kujua zaidi kuhusu neno hili, nataka kutangamana sana neno hili, nataka nizungumze na Mungu kupitia neno hili. Anapozungumza nami, anaponionya, anaponiambia nisifanye hiki, anaponiambia fanya hivi, anaponiambia tenda hiki, tenda hiki. Kwa hivyo, kwa mfano anaposema kwamba na tukapendane sie, ukamwone jirani yako kama wewe, kama unavyojipenda nafsi yako, basi na ukampende na jirani yako. Ushaona? Kwa hivyo unapofanya vile, unapomwona jirani kama wewe, ama unapomwona tu kama ni ndugu yako, ama tayari neno hilo limetimia, sawa sawa, na halitarudi bure, kwa sababu kuna upendo fulani ambao umeongezeka miongoni mwa wale ambao ni watu wanaishi katika jamii moja. Kwa sababu gani? Wanatekeleza yale yanayoandikwa pale katika kifungu. Right? Wakati Biblia inasema kwamba tusiibe ama usiibe, na unaona kuna kitu cha mtu pale mahali kimekupendeza sana, na kisha kuna kitu kinakuambia chukua tu, hakuna mtu atakuona, lakini kuna kitu kingine ndani yako, kwa sababu umesoma neno, kinakuambia usichukue, hiyo ni bidhaa ya wenyewe, hiyo ni mali ya wenyewe, ukifanya hivyo utakuwa umetenda dhambi. Kwa hivyo tayari litatimia, neno lishatimia ndani yako na halitarudi bure. Mapenzi ya Bwana yashatimia katika wewe ambaye umefanya nini? Umelisikia na kulitenda neno hili. Kwa hivyo tayari ushatenda kulingana mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mungu hataki kizazi kilicho na wezi. Mungu hataki kizazi ambacho kimejaa watu ambao wanafanya mambo yasiyopendeza, mambo ambayo yanayaonya katika neno lake. Kwa hivyo lazima litimie kama mvua itokavyo juu kushuka hapa katika ardhi. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotoka katika kinywa chake na kuja katika maisha yetu, na wakati linakuja katika maisha yetu na tunapolichukua halitarudi bure, kwa sababu litarudi na watu ambao wana utofauti, watu ambao wamemjua Mungu kwa njia tofauti sana, watu ambao wamejua kwamba haya maneno yanayokuja, haya mambo yanayoambiwa si mambo tu, bali ni vitu vingine vya tofauti sana, manake ni mawazo ya Mungu na hayawezi kufananishwa na mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaambiwa kwamba usimseme jirani yako ama usimseme yoyote yule ama do not accuse anyone falsely, usitoe ushahidi wa uongo juu ya mtu. Najua haya ni mambo ambayo bwana kuna baadhi ya watu bwana wanapenda sana ikifika hapo kwa uongo, hasa kuwekelea wengine, wanaweka maneno, wanaweka maneno, wanaweka maneno, chumvi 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 chumvi. Kwa hivyo tunauliza hili neno la Mungu ambalo wasema lazima litimie, mapenzi ya Bwana katimie na anatimia katika watu wake. Sasa wewe unaye shuhudia wengine kwa njia ya uongo, umelifuatilia kweli? Umesoma Mwanzo kweli jamani? Ama Kutoka? Manake hapo ndio kuna zile sheria hapo Exodus, ndio kuna kuwa na zile sheria za Musa alizopewa pale, lakini bado wengine hawazitekelezi, wanaona kwamba hayo mambo ya kale. Jamani, sasa kama mambo ya kale mbona yapo katika Biblia? Najua kuna watu wanapenda kusema hivyo sana. Kwa hivyo huyu hajazingatia kile ambacho kimesemwa pale, maana yeye hataki kwamba mapenzi ya Mungu yakatimie katika maisha yake. Anaona Biblia tu kama kitabu cha kawaida, anaona tu kama ni storybook ile, lakini hajui hapo kuna ujumbe, kuna mazungumzo, kuna maonyo, kuna mawazo ya Mungu pale. Hawezi kuyalinganisha na mawazo yangu, hawezi kuyalinganisha na mawazo yako, hawezi kuyalinganisha na mawazo ya rais, hata waziri, hata MCA. Hakuna anayeweza kumfikia. Manake sisi sote we are under him. Yeye ndiye yuko above. Hakuna mtu mwingine ambaye yuko juu yetu kama si Mungu wetu ambaye tunamwabudu. Unless uko na Mungu wako mwingine, but huyo we don't recognize him. Mungu ni mmoja tu. We only know God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, you know, the Trinity. Na unaambiwa kwamba katika mstari wa 11 kwamba ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote yale niliyolituma. Kwa hivyo tujue kwamba neno la Mungu linakuja na mambo ambayo Mungu ameyatuma, na kwamba mambo haya yatakuja kutimia. Mungu hawezi kusema uongo, neno lake haliwezi kudanganya. Kwa hivyo chochote ambacho unapatana nacho pale, kama ni unabii, kama ni utabiri, basi jua kwamba kitakuja kutimia. Kwa mfano, ukija kuangalia pale katika kitabu cha Habakuki 2:3, Habakuki 2:3, hebu tuone Biblia inasemaje pale. Habakuki 2:3. Aha. Anasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Kwa wale wa Kimombo, Habakkuk 2:3, for the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come, it will not tarry. Right? Kwa hivyo lile neno ambalo Mungu anasema kwamba litatimia, hapa ndipo pia Habakuki anasema pia katika sura ya pili mstari wa 3 kwamba hiyo njozi bado ni kwa wakati ulioamuriwa, Sawa sawa, na kwamba inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Sawa sawa. Kwa hivyo lazima mapenzi ya Bwana yatatimia katika maisha yetu. Na kwa hivyo unaposikia mapenzi ya Bwana yatatimia, haimaanishi kwamba yatatimia kwa miti. Miti haikuumbwa kwa mfano wa Mungu. Miti haina uwezo wa kusikia neno hili, neno hili ni langu, neno hili ni lako. Sisi tuliofanywa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, sisi ndio tunaozungumziwa. Kwa hivyo mapenzi ya Bwana lazima yashuke katika maisha yetu, kwa kuwa anatuwazia mema na anataka tukaweze kushuhudia mapenzi yake yanayotimia katika maisha yetu. Alright? Kwa hivyo hivyo ndivyo neno linasema pale katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8 kufika 11 pale. Alright? Dakika ni 52, mwendo ni saa 11 this beautiful morning. Good morning.
Devotion Hour.